الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع العجود بأجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii pekee, fursa tudhahabia, kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nichukue fursa hii kumuomba Mwenyezi Mungu anipe kwanza mimi takwa kabla yenu, kwani walladhi ya'muru an-nasu bituqa wa ghaira taqish, atakayewaamrisha watu mambo ya uchamungu na yeye si mcha Mungu, hana tofauti na taa ikiangazia watu na wakati yenyewe inagiza. Mwenyezi Mungu atupambe na sifa ya takwa. Hutuba yetu ya leo imebebwa na aya moja katika Suratu Maida. Ni aya ambayo mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni ndogo tu aya yenyewe ya Qur'an, lakini tukichukulia mafundisho yake ni makubwa. Aya yenyewe inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, watlu naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wasomee Muhammad umma wako habari za watoto wa Sayyidina Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Habil na Qabil. Idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima, walivyotakadimisha, walivyotanguliza qurbanan sadaqa, fatuqubila min ahadihima, ikakubaliwa ya mmoja wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Walam yutaqabbal min al-akhar, lakini mwingine haikukubaliwa. Fatuqubila min Habil walam yataqabbal min al-Qabil. Sayyidina Adam alipotenda makosa ambayo makosa yenyewe ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala kutoka kwake peponi si kwamba ni udhalilifu. Alivyoambiwa ihbitu minha jamia, kule kuna neno Mwenyezi Mungu kabla ya Adam kufanya makosa ashawahi kusema inni ja'ilun fil ardi khalifa, akiwaambia malaika wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka mimi niweke mtawala katika mgongo wa ardhi. Sasa Adamu asingetoka peponi angekuwaje kuwa mtawala? Kwa hiyo ulama wanasema kushuka kwake ni izza, sio idhlal. Alishuka Jidda na mama yetu Hawa Umm al-Bashar Hindi wa unzilatil hayy, na nyoka siku hiyo aliteremshwa, na Ibilisi alishuka katika moja ya miji ya Iraq. Wakatafutana Adam na mkewe, wakaanza kuishi, wakawa wanapata watoto. Lakini kila mimba aliokuwa anaidiriki Ummina Hawa Umm al-Bashar alikuwa akipata bintun wa ibnun, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, yani tauaman au akhu tauam, mapacha. Kwa hiyo katika mimba 20 alipata watoto 40. Kwa hiyo mtoto wa mwanzo wa Sayyidina Adam alikuwa ni Qabil, alikuja na dada yake. Akaja mtoto wa pili alikuwa Sayyidina Habil, alikuja na dada yake. Akaja mtoto wa tatu alikuwa Sayyidina Shith, na huyu ni babake Nabii Allah Idris pamoja na dada yake. Akaja mtoto wa nne akawa ni Milak na dada yake, mpaka mtoto wa 40 Ummul Mughith pamoja na Abul Mughith. Sasa hao watoto wa mwanzo wa Adam, Habil na Qabil na dada zao, walifikia wakawa watu wazima, na utu uzima una mambo yake. Mke ataka mume na mume ataka mke, kwa ajili ya sunna ya zawaji li sharikatul haya. Walipofikia watu wakubwa, Nabii Allah Adam alitoa sheria kwa watoto wake, akasema kwa sababu nyinyi ni ndugu, ibtiail muaqiz, itabidi wewe Qabil umuoe dada yake Habil, yani wewe mtoto wa mimba ya pili. Ama we Habil mimba ya mwanzo japo kakupita umri si vibaya, utamuoa dada yake Qabil. Mnasemaje kuhusiana na hukumu hiyo? Sayyidina Qabil akapinga, akasema ana sautazawaja ukhti, mimi nitaoa dada yangu mwenyewe nilozaliwa naye tumbo moja. Akaambia hadhihi haramun alaik, hii ni haramu kwako, haifai. Na kwa nini alikataa? Kwa sababu kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, wanaume wazuri kuliko wote ni Adam Abul Bashar, kisha wa pili kuliko wote ni Sayyidina Yusuf. Yusuf hawezi kuwa na uzuri wa kumzidi babake, atakuwa amepata wapi uzuri? Na Mtume ashawahi kusema alipoenda mbingu ya tatu, asema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala, yani nisfi aljamala. Nilimkuta Yusuf kapewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Uzuri kamili ulikuwa wapi? Alikuwa nao baba yetu Adam Abul Bashar, alikuwa ni mzuri. Kwa hiyo nusu ya uzuri wake alipewa Yusuf peke yake, na nusu iliyobakia ndio tumegawana. Ama katika wanawake mzuri kuliko wote ni mama Hawa na mama Sara mkewe na Nabii Allah Ibrahim alayhimu salatu wassalam. Sasa huyu Qabil kwa nini alipinga? Kwa sababu yule dada yake aliozaliwa naye wanasema kanat shabiha li ummiha Hawa, alikuwa anafanana sana mtoto huyu wa kike na mama yake Hawa. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri sana kuliko dada yake na Habil. Kwa hiyo akasema itakuwaje mimi niozeshe mke mbovu, mke mbaya? Na hii ni dini pia, hata Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum. Mara nyingi katika khutaba tunakosea na tunawachoma watu sehemu sio sahihi. Utakuta watu wakitoa nasaha, ambia hata huo uzuri usitizame, we tizama dini. Lakini kwa hakika usitizame kigezo kimoja. Kuna kitu kinaitwa ghadhul basar, ni tabia nzuri, kuhifadhi macho. Ili uhifadhi macho Kwanza umuoe mwanamke unayempenda, kwa sababu wanawake ni wengi, wana karati, wana makabila, wana rangi. Kwa hiyo kama we hamu yako ni mwanamke mnono tena mweupe, usithubutu kuoa mwanamke mweusi. So ukienda kazini ukimkuta mwanamke barabarani, unaanza kutizama, mara nyingine unafuata, hapo unaanza kupata madhambi. Lakini ukipoint, basi wale wote wa barabarani unaona kama ukuta tu. Hapa utapata saka. Na Mtume si ashasema, enyi vijana, mkiwa na istitaa faliyatazawaju, oweni, mkioa lilghadhul basar, mtahifadhi macho, mtahifadhi tupu zenu. Lakini wewe umeoa, kwa nini macho haihifadhiki? Hujakinai. Na usishangae mtu wanawake wanne na anazini nje na wapo, na wanawake wanalalamika, mimi mume wangu hata hatuli, mko wangapi? Tuko wanne na bado anazini. We bado hujajua lengo la kuoa. Kwa hiyo akasema mwanamke mbaya mimi simtaki. Ukimlinganisha dada yake Habil na dada yangu mimi, hana uzuri wowote, mimi nitamuoa dada yangu. Nabii Adam akasema kama mmeshindwa sasa kusikiliza amri yangu, hebu sikilizeni amri ya Mwenyezi Mungu, qaddim qurbanan, tangulizeni sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye atakubali sadaka yake ndio Mwenyezi Mungu atakuwa amempa ruhusa amuoe anayemtaka. Wanasema kana Qabil sahib mazraa, alikuwa Qabil mkulima, akachukua vitu hadija vile vilivyo expire vibovu vibovu, wakaambiwa akaweke katika mlima fulani fulani hivi. Ama huyu Habil alikuwa na khulq na upole kama babake Adam, lakini Qabil alikuwa mkavu, alikuwa mbakhili na hakukulia zile khulqu za kiutume kama baba yake. Ndio pale Mtume anasema Adamu wakati anaumbwa, khalaqaha Allahu min qabadati jamia man fil ardh. Adamu hakuumbwa na udongo wa aina moja, kuna tin, kuna tini lazibi, kuna hamain, hizi zote ni stage za udongo hizi. Ndio maana tumekuja katika shkalu mutanawwi'an fihim al-aswad wal-abyad wal-ahmar. Tumekuja na system na shakir na maumbile tofauti. Kuna warefu, kuna weupe, kuna wafupi, kuna waliokuwa na tabia laini, kuna wakarimu. Ni system ya udongo mtu alioumbiwa nayo. Kwa hiyo alikuwa bakhili, akachukua vitu vibovu anaenda kumpa Mwenyezi Mungu sadaka. Na hata leo katika Ijumaa ya leo tutoe sadaka nzuri basi. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapokei ila vitu vizuri. Sayyidatuna Aisha alikuwa akitoa sadaka, alikuwa zile dirhamu akizitia perfume. Akaulizwa, alimadha tumasikina dirhaman, kwa nini unazitia perfume? Asema liannani adha fi yadi llah qabla yadi sail. So mimi nikitoa sadaka naanza kuweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu kabla ya ombaomba, basi angalau Mwenyezi Mungu apokee. Na wewe umekuja masjidi Mtambani kila siku wewe shilingi 100, angalia Mwenyezi Mungu asije akakufanya mtu wa mashilingi. Ndugu yangu Muislamu, chagua pesa nzuri, ile roho inauma, sema mimi leo natasadaka hapa inshallah khair. Ama Habil alikuwa mfukaji, akachukua hurufu mbaham, kondoo mnono alionona vizuri, wakaenda kuweka juu ya mlima, ukazuka moto, ukachukua kondoo, ukaacha yale mazao. Ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu amekuruhusu Habili umuoe unayemtaka. Walipokwenda kutizama, Habili kakasirika, akasema inaonekana Mwenyezi Mungu na baba wanakupendelea, sasa mimi nitakuonesha. Asema la aktulannak, mimi nitakuua. Nao ndo watu wa mwanzo hata hawajui kuua kuko vipi. La aktulannak, mimi nitakumaliza sasa hivi. Yule anasema Mungu na baba hawanipendelei, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anakubali kutoka kwa wacha Mungu. Wewe umempa Mwenyezi Mungu vitu vilivyo expire, mimi nimetoa sadaka nzuri, hawanipendelei. Hawa ni binadamu wa mwanzo, na kwa hakika aliyemuua ndugu yake. Awwalu ma'asiyatin waqa fil ardh au waqa'a fi samaa wa awwalu dhanbin yaqa'u 'ala al ardh kana sababuha al-kibar lijimali al-mar'a. Dhambi ya mwanzo kutoka huko ikatua ardhini, chanzo ni kiburi, lakini chanzo ni uzuri wa mwanamke. Na watu wa mwanzo walioanza kuhusudiana hasadi ni ndugu hawa, biabi wa ummi.
Baba mmoja mama mmoja. Na si ajabu umekuja Ijumaa ya leo, nyie mliotoka tumbo moja hamzungumzi, mmekatana, hampatani, magomvi yapo, lakini nisemee ailuni adhanan saghiyan wa quluban khashia. Unajua umetafuta kitu gani ndugu yangu Muislamu? Nisikilize vizuri wewe ambaye hupatani na ndugu zako, make leo tumekatana, tumeapizana, hatuzungumzishani mpaka tunasema nikifa usinizike, na kama mimi sio barabara basi usije kwangu. Hatupatani, hatuzungumzi kabisa, hatuzungumzi hata kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili jambo amelifanya ni faradhi sisi kupatana. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allaha wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakini wa qulu linnasi husna wa aqimu sala. Haya mambo saba yanatutosha. Bani Israili wamepewa amri, ndo walimu wetu. Jambo la mwanzo ilikuja first class tauhid. Ukiona aya imetaja mambo 10 usiumie sana, angalia kile cha mwanzo na cha pili na cha tatu. Kama imezungumzia mambo makubwa au madogo au mazito, kile kilichoanza ndio kizito sana, kisha kinakuja second baadaye. Kwa hiyo jambo la mwanzo watu walosisitizwa kabisa katika hii dini, kwanza tauhid. Inna Allaha yagharu. Kwa nini tauhid? Anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'li, yani lugha ya Kiarabu inaturuhusu kufananiza vitu au kuegemezea kitu kwa asofanya. Kwa hiyo naegemezea kwamba kuna baadhi ya sifa mbili anazo Mwenyezi Mungu, lakini na mwanaume anazo. Kushirikiana sifa sio matatizo, matatizo ni kushirikiana daraja. Na Qur'ani imeegemeza vitu vingi. Wa dhalla fir'aunu qaumahu wama hada, Firauni alipoteza watu wake hajawaongoza. Alhadi huwa Allah am Firaun. Haya maneno siyo ya kikafiri, yapo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo na mwanaume anazo, sifa ya mwanzo kabisa, inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu. Mtume anasema wa ghairatullah an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi, wivu wa Mwenyezi Mungu ni mtu kuendea ambayo Mungu kayaharamisha. Na hata mwanaume ana wivu. Mwanaume apite masaa mawili matatu amuone darweshi fulani kasimama na mkewe wanaongea, japo ni ustadhi japo ni shekhe, lakini hasikii wanaongea nini hapo, wamesimama muda mrefu. Atapita tena anaona wanaongea, mara atasogea pale atasema, ustadhi, salamu alaikum, karibu bwana, tukusaidie nini shekhe? Si kwamba ataka kumsaidia, anajiintroduce, mimi ndo wake, siko mbali. Inna Allaha yagharu, na mwanaume ana wivu. Sifa ya pili ya mwanaume ambayo Mwenyezi Mungu anayo, mwanaume huwa hapendi kushirikishwa. Mwanaume anayeoa mjane ni mcha Mungu. Kila mwanaume anataka mwanamke mwari, na ndio maana mwanaume ni mgumu sana kusamehe, hasatan pale atakapomkuta mke wake amemsaliti, ila mwepesi kusahau. Mwanamke yeye mwepesi kusamehe, ila mgumu kusahau. Hapendi kushirikishwa, na akimfumania mkewe, hiyo ndoa ikiendelea, hata majirani watasema labda yule mzee akili zake si nzuri, kawafuma hivi hivi gesti, na ndoa eti inaendelea. Ni maajabu. Kisima cha mfalme hachoti mwingine. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu ugomvi wake mkubwa, hapendi kushirikishwa katika ibada zake. Dhambi yote kufa nayo, inna Allaha ghafurur rahim. Ukifa na dhambi ya shirki, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote, hakusamehe abadan, labda uwe umetubu. Kwa hiyo jambo la mwanzo, jiweke vizuri tauhidi. Hili ni jambo zito na ndio ibada. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu akaweka jambo zito, wabil walidaini ihsana. Na tizameni mnaosoma Qur'ani, tizameni vizuri, kila inapokuja tauhidi, mambo ya ibada, jambo la pili unakuta hakuna mutabaa wa nabii fulani, unakuta kuna wazazi wawili wametajwa. Mimi nasema Mwenyezi Mungu angekuwa anahitaji wuzara, angehitaji wawakilishi na mawaziri, Ingekuwa ni wazee wawili, kwa sababu wazazi wana uwezo mkubwa sana kutengeza maisha yako. Kuna nafahati, kila mmoja ana riski yake, lakini kuna riski ya ziada kutokamana na wazazi wawili. Na hata mtu mzazi wake mmoja akiondoka, kama ni baba, basi moja ya milango yako ya riski mmoja umefungwa. Kwa hiyo hakuna mashaka, kuna baadhi ya watu wamepata ugumu wa hali, ugumu wa maisha kwa sababu ya kuondokewa na wazazi. Na ndio maana wanawachuoni wanasema wanamshangaa yule mtu ambaye yuko hai wazazi wake wawili alafu maisha yake ni magumu. Msiwaone watu mambo yao yanateleza, mambo yao ni mazuri, wallahi nyuma kuna mzazi ametiiwa. Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe na akahukumu wazazi wawili, sio wafanyiwe twaa, wafanyiwe ihsani. Unajua ihsani? Twaa, mzazi akikuomba, bwana turushie 100,000 basi, ukimrushia pale pale, hiyo ni taa na ni jambo kubwa. Lakini Qur'ani haikuamrisha taa, imeamrisha ihsani. Ihsani ni kumpa mzazi kitu hata hajaomba. Yaani mzazi hajaomba, unamkumbuka. Hii ndio ihsani na hii ndio iloamrishwa. Hawa wazazi hawa, hata ukiongozana nao kisheria, usiwaweke nyuma, waweke mbele. Na hata ukiwatizama yale macho yako, watizame kwa macho ya kujiamini, kwa macho ya mapenzi ya hali ya juu kabisa. Kwa bahati mbaya sana sisi hatuna radhi na wazazi. Mwenyezi Mungu anasema wazazi wako wakikushurutisha kwa masala ambayo umshirikishe Mwenyezi Mungu nayo na huna ujuzi nayo, Mwenyezi Mungu anasema kweli tauhidi ni muhimu sana na wazazi ni wa muhimu sana, lakini fala tuti'huma, usiwasikilize wazazi wako. Je, wakate pamoja si Waislamu? Anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema. Mzazi wako ni mzazi hata kama hana maana mbele ya watu. Sayyidina Saadi alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anataka kila mtu atende kheri, na ametuhusia sana juu ya wazee, na wengi tunatembea hatuna radhi za wazazi wetu. Yaani ukisikia mtu hana radhi za wazazi wake, si mpaka abebe makopo, mambo yake tu. Na hata ukifanya naye biashara, biashara zinaharibika. Basi mzazi wako anakuhitaji sana ukiwa hai na hata ukiwa amekufa. Akaja Sayyidina Saadi kwa Bwana Mtume asema, ya Rasulullah, inna ummi iftutilat. Mtume, mimi mzazi wangu mama yangu amefariki, afa utasaddaqu anha, nafaa kumtolea sadaka? Mtume asema naam, tasaddaqu anha. Mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa, bali akiwa amekufa anakuhitaji zaidi mzazi wako, mtolee sadaka. Na katika Sunani ya Abu Daudi akauliza, ayi sadaqatin afdal, sadaka nzuri kwa ajili yake nifanye nini? Ambia saqiyul ma, nyosheleza watu maji, chimba visima, weka visima. Baadhi ya misikiti, makampuni mengi ya Kiarabu yanafanya hivyo, yanakumbuka hisani za wazazi wao. Na mwingine akauliza, ya Rasulullah, hal baqiya min birri shay'a, mi nimejitahidi vya kujitahidi sana juu ya wazazi wangu, je, kuna kheri imebaki tena niwatendee? Mtume akasema naam, as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima. Akasema Mtume ni kuwaswalia wazazi wako, ai kuwaombea dua. Usisahau kumwombea dua mzazi wako. Mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Pengine yupo katika dhiki mzazi wako, anakuhitaji mzazi wako. Bahati mbaya tukiwa hapa ardhini hatuwajali wazazi, tunawakemea. Anaweza akakupigia simu mzazi wako, halo, naam, nipo kijijini, naweza kushuka nikaja hapo? Angalia maneno mabaya. Uje kufanya nini huku? Kwani tumekuita? Si usubiri mzee huko huko uliko. Na pengine akashuka Ubungo na mkungu wa ndizi ukamkemea, itabu yote ya nini nilikutuma? Si Dar es Salaam hatuli vitu kama hivi. Na wallahi usione haya, inawezekana mzazi wako akapita akakaa kwenye viti vyako vya sofa, ukaona anachafua, mbia mama, kaeni chini bwana, mbona simkae tu chini? Na unaweza ukamwambia mfanyakazi piga deki, kwa sababu mama hapa alipita. Na mtu anachukia Kama amepita mama yake kibogoyo, ngozi imejikunja kunja, akajiintroduce mbele za wangu, huyu ni mama yangu mzazi. Mtu anaona aibu kabisa, hapendi mtu kujiintroduce na mzazi wake. Baya zaidi hawa wazazi, Allah asema fala takul lahuma uffin, ile nusu neno usiwaambie, usiwagunie. Mimi na wewe kwa sababu ya wake zetu, umeenda kwa washirikina, umepigiwa ramli, umefitinishwa na mzazi wako, unampigia mzazi wako maneno, umethubutu mpaka kumuita mzazi wako ni mchawi. Na wazee wengi wanaogopa hata kupita, kwa sababu anajua mtoto wake atamuua wakati wowote, kwa sababu yeye kaitwa ni mchawi. Hawa wazee wameumia sana kwa ajili yetu. Mara nyingine anakuomba pesa, ambia nitakutumia, anakwenda mpaka Tigo Pesa, ukifika unazima simu au unambloki mzazi wako, lakini akikupigia mwanamke haraka haraka unamsaidia. Hii si sawa, na wengi tumefikia humo. Na usiombe ufanye biashara na mtu ambaye hana radhi za wazazi wake wawili. Kila mtakachokifanya kinaharibika, na mambo lazima yawe magumu kwa sababu huna radhi za wazazi wako. Hal baqiya min birri shay'a? Mtume asema usisahau kuwatilia wazazi wako dua. Akiwa hai mzazi wako, mwombee dua mamako, mwombee dua babako, na hata akiwa amekufa anakuhitajia zaidi. Wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima. Lakini pia unganisha koo ambayo koo hiyo haipatikani isipokuwa kwa sababu ya wao wazazi wako wawili. Waunge kaka zako, waunge dada zako, waunge shangazi zako, waunge dada zake mama yako, kwa sababu ukifanya vile ni kheri zinaendelea, usiwakate. Baada ya kuondoka huyu mzazi, unamsumbua huyu mzazi. Na mmoja akasema, Abdullah bin Umar, min abarril birr, miongoni mwa mambo mazuri zaidi, antaswila wudda abi ahla wudda abik. Katika mambo ya kheri ni kutengeneza urafiki mzuri na rafiki za baba zako, kwa sababu ukiwasaidia warafiki wa baba zako wakikushukuru, fulani kaacha mtoto anatusaidia, hii kheri inamwendea mzazi wako kaburini. Yuko sahaba mmoja ametoka Yamani mpaka Madina kwa mguu, akaja kwa Mtume asema, ya Rasulullah, mimi nimekuja, jituka minal Yaman, nimetoka huko Yaman, liubayaaka ala alhijrati waljihad, mimi niko tayari nitaishi hapa hapa Madina, nipo tayari kwa hijra au jihadi. Ana ajidu riha aljanna, naisikia harufu ya pepo, nitume nikafie wapi ya Rasulullah? Mimi nataka pepo ya Rasulullah. Mtume akamwambia, umemwacha nani nyumbani? Asema, nimemwacha mama yangu, ni mzee, ni kikongwe. Mtume ambia, fajahid ala ummik iltazim qadamaiha fa inna aljannata thaman aljannatu tahta aqdami alummahati. Hiyo pepo uliokuja kuitafuta hapa mwanangu, umeiacha kwa mama yako. Nenda kafanye jitihadi ukae na mama yako kwa wema, hiyo pepo ndo utaipata. Sisi tunakaripia wazazi, tuna maneno mabaya na wao wazazi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, kila mmoja ajitahidi sana kumwenzi mzazi wake. Jambo la pili, wadhil qurba, aqarib, na ndugu. Nikisema ndugu, dada, mjomba, shangazi, kaka, hawa ndugu. Man arada an yabsuta rizqahu falyasil rahimi. Mtume anasema anayetaka riziki yake iwe mabruku na baraka, jundum min junudillah, ibarikiwe, isiathiriwe, isiibiwe, asinyang'anywe, asidhulumiwe. Falyasili rahimi, awakamate vizuri ndugu zake, awashike vizuri ndugu zake. Ukoo unavyouona huu, Mtume anasema atakayeunga ukoo, ule ukoo unamuombea dua, Mwenyezi Mungu akuunge na rehema zake, akuunge na riziki zake, akuunge na kheri zake kama ulivyotuunga sisi. Na yoyote ambaye anakata ukoo, ule ukoo pia unamuombea dua na dua inakuwa makabuli. Mwenyezi Mungu akukate na rehema zake, uchemshe katika maisha yako kwa sababu ya kuuvunja ule udugu. Mara nyingine unakuta watu wamezaliwa tumbo moja, wanakatana, hawazungumzi. Mtu na mjomba wake hawazungumzi. Hata mtu akipata mambo mazuri anasaidia kwengine. Mtume anasema afdalu sadaqa ala dhi qarabatin, sadaka bora, sadaka njema ianzie kwa ndugu zako. Watu wengi utamkuta ataleta juzuu msikitini, ataleta mabusati msikitini, na leo Ijumaa atatoa msadaka msikitini, lakini tizama ndugu zake, tizama mdogo wake, tizama mjomba wake, hawana hata hali. Hata ukiambia yule ni mtoto wa tajiri fulani utashangaa, ndugu yangu Muislamu.
Mimi nasema sasa, yoyote anayemkata ndugu yake, akikupigia simu unamkatia, mmesemezana maneno mabaya kwa sababu ya posa, kwa sababu mkawa hamzungumzi, muombeni sana Mwenyezi Mungu akupeni uhai. Zikipita siku tatu, mmoja wenu akishikwa na umauti, hapo hapo anakwenda motoni moja kwa moja, anakwenda motoni, na hii kesi yake ni nzito, hasa hapa Dar es Salaam watu hawaelewani. Wewe unakuja kuswali, huna mchango wa ndugu, hata watu wafe, lakini hata mchezaji fulani akifiwa utakwenda, hata awe msanii wa mchezo wa music utakwenda, lakini ndugu zako wana harusi, unasema mimi siwezi kuchangia. Na kila mmoja analijua fulani siongei naye, wifi yake mama siongei naye, yule mjomba wangu yule ni mnoko sana, nitamuonyesha. Na mara nyingine tunatiana nia kwa sababu ya mirathi, lazima tutauana. Hii ndio hali ya ndugu iliyofikia. Muislamu wa kweli hawi hivyo. Kuwabeba ndugu sio kitu rahisi, kwa sababu ndugu wana maudhi, hasadi ipo. Maana ya hasadi, wanawachuoni urafu wa hasadi wanasema maana ya hasadi bughdhu neema, ni kuichukia neema ya mtu. Maana ya hasadi. Au antatamanna zawala ni'mata akhik, ni kutamani neema ya mtu imuondoke. Sasa ni husudu mtu yoyote yule, lakini si ndugu. Unakuta mara nyingine ndugu ndo anakuhusudu. Siku moja nilikutana na kijana mmoja anasikitika, biashara zake anafanya Tigo Pesa, mambo yake yanaenda vizuri. Siku moja alipigwa na vibaka nusu amuue, kamweka kwenye ile Tigo Pesa wafanyakazi pamoja na ndugu yake, kaka yake. Yule kaka kila siku anamgombanisha na wale wafanyakazi, na huyu kaka yake wa kuzaliwa tumbo moja ndo amewaita vibaka wakampiga nusu waitoe roho yake. Sasa mimi nikishafirisika inakuwaje? Na baadaye akaonekana mtaani anafurahi, bwana mdogo alikuwa anajiona hatupumui katika familia, amevimba, ametuna, kiko wapi hivi sasa? Yani anafurahi kwa sababu ya ndugu yake kufirisika. Na hata juzi nilisikitika, niliipata simu, na wala si kwamba naituhumu simu ile, kutoka Zanzibari. Mtu mmoja ananiambia, shekhe, umezungumza sana mambo ya ndugu, lakini mimi kaka yangu wa kuzaliwa, bora mimi ningekuwa mkubwa, yeye ndo mkubwa. Wazi wazi katembea na mke wangu, mke wangu tumetoka mbali, tumezaa watoto, watoto wangu wadogo, na niombe radhi, kanipiga na kanaambia nimefanya maksudi, muachane, watoto wako wapate shida, wapate dhiki. Hizi ndio fadhila za ndugu. Mimi nikamwambia pamoja na yote usimkate, muunge, na we utakuwa bwana maisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hatuzungumzi kwa sababu alimtaka dadangu, sijui alimtaka shemeji yake, mdogo wangu alitaka kucheza na mke wangu. Mimi nasema familia hizi tunaziunganisha. Una mke, una marafiki, una watoto, una ndugu. Unaposimama mwanaume, ukishikwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto, watu wawili wakikuvuta, itakiwa usimame strong. Usipokuwa strong utavutwa na mmoja. Kuliani kwako kuna mama yako, kuna baba yako, kuna ndugu zako. Kushotoni kwako kuna watoto wako, kuna wapenzi wako au kuna wake zako. Sasa simama imara, usivutwe ukamkosa mama, usivutwe ukaukosa mke. Imeshindikana, umevutwa, mkose mke, usimkose ndugu. Mke unaweza ukapata mwingine, lakini ndugu huwezi ukapata. Na huyu mkeo anakupenda kwa uzima wako, lakini ndugu wewe umeshikwa na maradhi ya ukimwi, uko hospitalini, unatia aibu, huna lolote. Dhiki ulizokuwa nazo hakutupi ndugu yako, anakusaidia ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo hii ni ibada na haya ni maelekezi, na wallahi hicho ndo kinachotusababisha hatufanikiwi. Wanaume wengi hawafanikiwi kwa sababu wamekata wazazi wao, wamewasusa wazazi wao. Hivi sasa mtu mmoja alimuuliza Mtume, man haqu nnasu bihusni sahabati, mimi nafanya kazi napata mshahara kwa mwezi, mshahara wangu ni mdogo, nani nimhudumie wa mwanzo? Na mimi nishaoa na mke, na mke ananitarajia mimi na watoto, riziki yao ipo kwangu, ni mwanze nani? Mtume asema ummuk, nenda kamwanzie mama yako. Ambia ya Rasulullah, mama. Ambia naam, mpe mama yako. Thumma man, kisha nani? Ambia rudia tena, mpe mama. Mtume, na watoto wadogo. Thumma man, mwingine, mama tena, mpe mama tu.
Huyo mke, huyo mtoto usingempata kama si mama. Thumma man, thumma abuk, kisha utampa baba, kisha nani? Ambia utajua mwenyewe sasa kama unaanzia watoto au unaanzia mke. Ina maana hata kitoto kilichozaliwa leo hakina haki kwangu zaidi ya mama yangu mzazi. Lakini leo tulokaa hapa, unakuta una kitanda cha 6 kwa 6, umeweka sabufa ndani na umeme. Mzazi wako macho yake mabovu, yupo kijijini haeli mpaka alime, hata mara nyingine hana mafuta hata ya kuwasha hata taa ndani, anakaagiza. Asubuhi ya leo amekunywa chai, hata kipande cha mkate hana, mara nyingine hata hiyo chai haina sukari. Wewe hapo unaagiza niletee Coca-Cola mke wangu, chukua rosti maini. Una kheri gani ndugu yangu Muislamu? Utafanikiwa vipi wewe? Wacha nikupe fadhila ya mama. Lilitokea jambo la kuhuzunisha sana. Wala tansaul fadhla, basi na ubinadamu tuwe nao. Waswahili wanasema fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Yuko mama mmoja, la ilaha illallah. Tena nasema mheshimu sana single mother, mheshimu sana mama ambaye amekuzaa amekukuza, hukumkuta babako, na ndo mama wengi ashaachwa zamani. Huyu mama huyu alitelekezwa na huyo babako mara nyingine. Sasa huyu mama tokea alipokuwa na mimba, machozi yake yanamwagika, anakwenda kliniki anamwagika. Mara nyingine huyu mama mpaka apate cha kukila na tumbo lake kubwa, mpaka aje kwa kina Sheikh Suleimani msikitini huku aombe, nimetelekezwa, aende BAKWATA. Huyu mama anahangaika mpaka siku anazaa, ametiwa mimba, amevunjiwa future zake na yeye hajasoma. Unamkuta anakukuza kwa tabu, anazunguka na miogo huko mtaani mamako, ili mradi ukue tu. Ndio maana mmoja alimbeba mamake pale Maka, asema ya Rasul, ya ummi, huyu mama yangu huyu nishalipa haki yake, anatufu naye. Mtume akamwambia hata dharma moja hujalipa wewe. Wewe unambeba huku unaomba Mungu, mzee basi kashachoka afe, mimi sitaki kuzoa choo. Lakini mwenzio alikubeba, anatamani lini mwanangu atakuwa. Sasa mama mmoja kapata dhiki, mume wake kafa, maisha yake magumu, akawa anamlea mtoto wake, mtoto kwa shida kwa shida. Mara baadaye akajifungua salama, lakini bahati mbaya mtoto wake akawa khafifa albasar, akawa kipofu, jicho moja chongo. Basi mtoto akakua kidogo, akawa anampeleka nursery school. Hiyo michezo ya watoto, watoto wakija wanamtania mwenzio, ambia jicho lako kama shetani, toka hapa, utani mbaya huu, watoto hawana adabu. Basi yule akirudi kwa mama analia, asema mama, mimi wananiita shetani nikienda madrasa. Mama anajisikia vibaya, maskini, ningekuwa na uwezo mwanangu ningempa jicho. Ambia mwanangu, fanya subira, nenda. Kila akienda wamenitania tena leo. Angalia fadhila za mama. Akamchukua mtoto akaenda mpaka Kasaidalia, akaenda mpaka hospitalini, akamwambia daktari, nakuomba kwa hisani yako uning'oe jicho langu vyovyote, umwekee mtoto wangu apate kuenjoy life yake. Unyonge anaopewa mimi sipe, haya anayafanya mama. Leo wewe hata 500 ya mwezi kumtumia mzazi wako mpaka aombe, na akiomba umpi, na wala hutaki aje Dar es Salaam. Basi yule daktari akamfanyia mama operesheni, jicho zuri sahihi likatolewa, mtoto akapachikwa, yeye akaekewa lile bovu, alimradi pasikae chongo tu. Basi liliwekwa vibaya, hata halijapendeza. Mtoto akakua alivyokuwa, mama akawa anakopa na nyang'anya amsomeshe, akawa na ilmu mpaka akachaguliwa aende Amerika huko akasome. Mtoto akaenda mpaka Amerika kusoma. Wakati anasoma pale Amerika akapata pesa, akaiga maisha ya kizungu sio ya Kiislamu. Akaona huyu mama yake anamsumbua, akamzimia simu, akamblock mama yake, hana msaada naye. Mama anakufa na njaa na madeni. Mama kila akijaribu, mbona mwanangu hapatikani? Mama akasema mimi itabidi, sijawahi kwenda uzunguni, sijawahi kupanda ndege, lakini itabidi niende. Si kwamba mwanangu ana maisha mazuri namfuata. Wasiwasi wa mama, pengine kafikwa na tabu na dhiki. Basi akaanza kuomba tena maisha yake ya dhiki, akapata nauli akaenda mpaka Amerika. Alipofika pale akapata posti kodi, namba za kumfikia mtoto wake, akapata driver taxi akampeleka mpaka huko. Alipofika sema hii ndio nyumba ya mwanao hii. Akagonga mlango, wakatoka watoto wa yule bwana. Walipomuona bibi huyu ana mapenzi, hawa sijui ndio wajukuu zangu hawa, hata Kiswahili hawajui, wanajua Kizungu.
Wale watoto wakakimbia wakapiga makelele, shetani huyo mlangoni, jamani shetani! Lile jicho la mama maskini. Wakarudi ndani, bwana mkubwa akatoka, nini kinawatisha watoto wangu? Akakutana uso kwa uso, wajahan biwajhi, na mama yake mzazi. Angalia maneno aliyoyasema, shetani mkubwa we, kilichokuleta Amerika ni nini? Angalia unawatesa wanangu, ondoka, sitaki kukuona. Akafunga mlango. Mama akasema la usaddiqu ainaya, naota au? Akafungua mara ya pili, akampa shilingi 2-3, ambia shika, nenda kafie mbele huko, usifike tena hapa, ajali yako itakuwa mikononi mwangu. Mama alipata uchungu, akapata stress mpaka akazimia pale pale. Huyu ndio mtoto nilomsomesha peke yangu, nilomkuza peke yangu. Basi dereva taxi anaona, akaja akamchukua mama yule, akaenda naye mpaka huko hospitali, akashughulikiwa, akapata fahamu mama yule. Alipopata fahamu, kila akiwaza na kuwazia haoni ataliaje. Unajua ndugu zangu wa Kiislamu, ni kuambieni wanawake wanalia sana. Ulama wanasema katika watu wanaolia sana duniani wanawake wanalia, na wallahi wanalizwa na wanaume. Na Mwenyezi Mungu ameshatuambia waashiruhunna bilma'ruf, ishini na wanawake kwa wema. Machozi yako ya aina tatu. Kuna machozi ya furaha. Moyo ukipata furaha mtu anateremsha machozi. Machozi ya furaha yakishuka huwa yanashuka na baraka. Na kuna machozi ya huzuni, haya yanashuka na laana. Wanawake wengi wanalia machozi mengi ya huzuni, wanalia Januari mpaka Februari, wanalia mwezi huu mpaka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Yani wanawake wanalia. Kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu zamani alibakwa na wanaume, basi kila akiwaona wanaume pahala unamkuta analia mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu ameolewa na mtu akamtelekeza, unamkuta analia huyu mwanamke. Mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani, yale machozi yakizidi analia mpaka nje, na mara nyingine mwanamke halii tena, ile chupa ya machozi imekauka kabisa. Wanasema wataalamu, anayetoa machozi ya mwanamke huyu ni muuaji. Sasa si mwanamke, unamliza mama yako. Wako baadhi ya kina mama hata umuite Dar es Salaam kwa mwanae haji, anasema mimi siyawezi maisha yake anavyonikaripia kwa sababu ya wake zake. Mimi kuna bwana mmoja alimsusa mama yake analalamika, nikafanya hisani, nikamtumia mimi mama yake nauli aje kuonana na mwanae, si mbali Dar es Salaam hapa. Miaka 7 hajaonana na mama yake. Mama analia, ipo kijijini au kafa, wananidanganya. Hajafa mama. Nikamwambia njoo mama, akaja. Akawa yupo kwangu mama yule. Yule bwana tunamtafuta, njoo ukabiliane na mama yako. Hajataka kuja. Nitakuja na kuambia, ustazi, mbona unalazimisha? Kwani sitokuja? Una ugomvi na mama yako, mama yako ataka kukudiriki tu katika macho, analia, njoo akuone mama yako. Unateremsha machozi ya mama yako wewe, huna shukurani wewe. Amekulea wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkurli wali walidaika. Wewe unamshukuria wapi mama yako mzazi? Mama akapata huzuni, ile huzuni mpaka umauti ukawa unamjia pale hospitalini. Akamwambia daktari, nisikilize dokta, hivi sasa naomba karatasi niandike wasia, mimi nakufa, anayekufa anatambua, lakini nakuomba huu wasia usimpe mwanangu mpaka nife kwanza, watu wakiwa wananizika pale, naomba apewe wasia wangu. Akaambia, ibni, mwanangu kipenzi, nashukuru kwa kunifukuza, kwa kuniita mimi shetani kwa sababu ya jicho langu bovu. Hili jicho si langu, ni la kwako wewe. Ulivyokuwa mdogo watu walikuwa wanakucheka wenzio, mimi ndo nikaenda kwa dokta nikaling'oa jicho langu, maumivu nikatahamali miezi 6 na umwa na jicho. Ufurahie wewe, na sikutaka kukuambia ili usijali nisikuhuzunishe. Nikakusomesha, umepata masomo, leo hii watoto wako wananiita mimi shetani, na wewe unatia taukidi mimi ni shetani. Nashukuru sana, nitabakia na ushetani wangu, lakini wewe bakia na watoto wako wazuri wa kibinadamu. Wa ila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalin wal akhirin. Inshallah tutakuja kuonana siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wa mwanzo mpaka watu wa mwisho katika hii dunia. Tuwatakeni radhi wazee, ndugu zangu wa Kiislamu, turudi nyuma basi. Nenda kwa mzazi wako, Weka chini mwambie mama, nimekukosea wapi ndugu yangu Muislamu? Huu mwezi wangapi hujampigia mama yako simu? Niambie we mwenyewe unajua. Mke wako ana nguo anabadilisha kila saa, hutaki hata audhike, unapigana kwa ajili yake, lakini wazazi wako wanapata taabu hawa wazazi hawa. Na wengine ugomvi haukuhusu, mama na baba wamegombana. Mimi juzi kuna mzazi mmoja wa kiume maskini kutoka Arabuni anakuja ananililia, ambia ustadhi, mimi nimeishi na mke wangu kwa wema, wanawake wana udhaifu wao, kawapaganisha watoto wangu, kawapa maneno mabaya, kama mimi nimeishi naye kwa ubaya. Hivi sasa watoto wangu wamenipa ahadi ya kuniua, wananitafuta kila kona na wananifirisi. Ugomvi wa baba na mama we haukuhusu, na usiegamie upande mmoja, kwa sababu usimpende mama peke yake, kwa sababu ingekuwa sio huyo baba, we usingempata mama. Baba ametuliza kichwa chake, amekuchagulia mama aliyokuwa bora. Wote ni wazazi wako. Qur'ani inasema sahibuhuma fi dunya ma'rufa, andamana nao kwa wema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe tulipowatelezea wazazi wetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha akhadna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman lima jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضم، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.